Natumaini wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunaendelea na masomo yetu kwa beginners kwa mpangilio. Natumaini assignment ambazo niko nawaachia mnazifanyia kazi na mnajifunza ili tupate kuendelea pamoja. Assignment ya leo ambayo nakwenda kuachia ni kwenda kujifunza jinsi ya kutumia pattern na kuelewa alama kwenye pattern. Unapokuwa unatengeneza pattern, cha msingi wewe uliyetengeneza hiyo pattern, akija mtu mwingine anatakiwa azielewe hizo alama. Kwa hiyo kuna alama ambazo ni common, sehemu yoyote unaweza ukanunua pattern na ukaielewa, ili mradi tu wewe ni fundi na unazielewa hizo alama. Kwa hiyo mtakwenda kusoma jinsi ya kutumia pattern na jinsi ya kuzielewa alama kwenye pattern. Ama unaweza ukajiunga na mafunzo yetu ndani ya group. Ukishalipia utaungwa kwenye group, utakutana na masomo ya awali pia na masomo ya mwendelezo. Karibuni sana. Somo la leo linahusu kutofautisha kati ya Seam allowance na hem allowance. Seam allowance ni nchi ambazo zinaachiwa kwa pembeni kwa ajili ya kuunganisha kitambaa kwa kitambaa. Kwa mfano umeachia labda sehemu ya kiuno, hips mpaka kule chini. Ina maana unapokuwa unaunga kipande cha nyuma na cha mbele, zile nchi ambazo unakuwa umeziachia zinakuwa zinalingana kwa ajili ya kushonea. Endapo labda nguo imebana, unaweza ukafumua ukaongeza, labda nguo imekuwa pana, unaweza ukafumua ukapunguza. Kwa hiyo zile ndio seam allowance za kuongeza kule. Lakini pia kwenye seam allowance tunaachia kuanzia inchi 0.5 mpaka inchi 1. Kwa hiyo inategemea na kitambaa ambacho unakwenda kukishona. Kwa mfano kama kitambaa cha mpira hakihitaji kuachia inchi kubwa ya kushonea kwa sababu tayari kiko kinavutika, lakini pia haupaswi kuachia inchi nyingi sana za kushonea kwa sababu zitakuachia manyama mle ndani na itasababisha nguo kuonekana na mabonde mabonde. Kwa hiyo unaachia tu inchi kidogo kwa ajili ya kushonea. Kikubwa uwe na uhakika na vipimo vyako. Na tukirudi kwenye hem allowance, hizi ni nchi ambazo zinaachwa kwenye pindo kwa ajili ya kupinda, na unaweza ukaachia kuanzia 0.5 mpaka inchi 5 mpaka sentimita 5 ambazo unaweza ukaziachia kule chini kwa ajili ya kupinda. Na unapokuwa unapinda, unapinda kwa ndani ili sehemu ambayo kwa chini umeishona isibaki na manyuzi nyuzi inaning'inia. Lakini pia unaweza usipinde kwa cherehani, ukatumia hemming gum ambapo unaiweka kwa pale, unakunja pindo lako, unanyosha vizuri, inashikilia. Kwa ile pale nguo yako inakuwa inaonekana iko smart kabisa, haina nyuzi nyuzi, lakini kule chini haionekani ikiwa imeshona shona ovyo. Ama unaweza ukatumia tu stiff kama kawaida ukaweka kule. Lakini pia unapokuwa unaachia nchi ya kushonea, nchi ya pindo kwa chini hemming, lazima uangalie na aina ya mshono unaokwenda kushona. Kwa mfano kama umekata mtindo wa aina ya solo, hutakiwi kuachia inchi kubwa sana, unatakiwa kuachia kidogo tu, kwa sababu ukiachia kubwa lile pindo hutakiwi kupinda kubwa, litakuwa baya na nguo yako itaharibika. Kinahitajika tu cha kushonea kidogo. Labda umeshona sketi ya tight na unataka kuipinda, hapo ndo unaweza ukaachia pindo kubwa kwa sababu haliwezi kukusumbua wakati wa kushona. Basi kwa leo nitaishia hapa, lakini pia naachia assignment kwenda kuangalia nchi za kuachia kulingana na mkato uliokata. Kwa hiyo kulingana na mkato uliokata unaweza ukaachia nchi labda 0.5 ama hapo uachie nchi moja au ngapi. Hiyo ni assignment ambayo nakwenda kuachia, ama unaweza ukakuta ndani ya group letu. Karibuni sana na asanteni.